Siku chache tu zilizopita, mkuu wa vipindi vya redio na mmoja wa wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group Sebastian Maganga kwenye kipindi cha Clouds 360 alieleza kuwa Rais John Magufuli ametoa dola za Marekani 20,000 ambazo ni takriban shilingi za Kitanzania milioni 50 ili kuchangia matibabu ya mkurugenzi wa vipindi wa kampuni hiyo Ruge Mutahaba. Kauli yake hii ilikuwa ni uthibitisho wa yale yaliyokuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Ruge ni mgonjwa na anapatiwa matibabu nchini Afrika Kusini. Taarifa kuhusu ugonjwa wa Ruge ambao hadi sasa bado haujawekwa bayana zimeonekana mitandaoni tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2018, lakini hakuna chanzo cha kuaminika ambacho kimewahi kuzungumzia au kuthibitisha jambo hilo. Sasa leo Jumamosi ya Novemba 24 mwaka 2018, mwanamuziki wa kundi la Weusi Nikki wa Pili ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe kuhusiana na Ruge Mutahaba. Ujumbe huo unasema hivi: My story na Ruge Mutahaba. Muda wa kipindi kirefu sana katika maisha yangu ya shule nilikuwa naamini mimi ni mtu wa kukaa nyuma, nisiye na uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Sikuwa nanyoosha mkono darasani hata kama najua jibu. Niliosoma nao chuo wanajua nilivyokuwa natoroka presentations. Siku moja niliongea dakika 2 mbele ya watu, akaniona mtu anaitwa Ruge Mutahaba. Jioni akaniita tukakaa tukapiga story. Baada ya kama lisaa la kupiga story akaniambia, wewe una uwezo mkubwa wa kupanga mawazo, kujenga hoja, lakini pia kueleza jambo kirahisi na kuumba taswira. Akaniambia wewe ni public speaker mzuri. Akaanza kunipa nafasi ya kuzungumza mbele ya watu. Nilikuwa naona nakosea, lakini kila niliposhuka alikuwa ananiambia umefanya vizuri sana, ongeza hichi na hichi. Leo nimekuwa naalikwa vyuoni, kwenye makongamano, semina, taasisi, kampeni, mpaka makanisani kama mzungumzaji au mtoa mada. Na hata mitandaoni huwa naandika mawazo yangu bila woga. Ingekuwaje nisingekutana na Ruge Mutahaba? Mungu akupe wepesi urudi katika uzima wako. RG Genius. Huo ndio ujumbe wa Nikki wa Pili unaomwelezea Ruge Mutahaba huku akimwombea heri ili apone haraka. Daily News Digital pia inamtakia Ruge Mutahaba kupona haraka na afya yake kurejea ili aendelee na shughuli zake za kujenga taifa. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Endelea pia kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janet Mesomapya.